Wafanye watu waweze kusogea na kufika katika kuweza kuchukua vipimo mbalimbali hapa leo.
Okay. Okay, dada unaitwa nani na utuambie kuhusiana na
Huu mwaka lazima you already know.
Tutoboe yani spirit tunaiona
Safi sana.
na Mungu ndo ametufanya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kupima afya yetu, na mwaka huu tunauanza vizuri kwa sababu tunajua status ya afya yetu.
Na kama vipi? You already know. Leo umefika hapa Big Boy, umepima nini na nini?
Yeah. Vipi, tuko vizuri kwenye uzito?
Mwaka huu.
Na baada ya hapo ukaenda kupima nini?
Baada ya hapo tukaenda kwenye kinywa. Jino limetoboka. Sawa.
Baada ya kupima kinywa kuna fresh sodakta kuchangia damu.
Tarehe 30 tunakutana uwanja wa Uhuru katika Wasafi, tumewasha na Tigo. Kiingilio ni bando lako la Tigo la jaza tujaze tena ambalo unalipata kwa kupiga nyota 147 nyota 00 alama ya reli, then pale chagua bando lolote kutoka Tigo na Tigo atakuwekea bonus ya MBs, dakika au SMS.
Kwa sababu aliwekewa temporary akaona haupate maumivu, anashindwa kurejea, kwa hiyo inatoka. Ila permanent haitoki. Permanent filling haitoki.
Sawa.
Shida ndio
Unatakiwa kuja kufanya wapi?
unatakiwa kuja kufanya Smiles Dental Clinic, tupo maeneo ya Posta Mpya na Posta Jamhuri.
Wapi?
Alafu pia shida nyingine ni uchafu ambao umebana kwenye meno ya chini hapa, ambao unapelekea kuweza kuleta harufu mbaya ya kinywa, hata mtu ukipiga mswaki maana unakuwa hautoki, una rangi ya njano njano, ugaga. Hata ukipiga mswaki hautoki, na kulazimu uanze kupiga mswaki kwa kutumia nguvu sana kiasi kwamba unaanza kukwangua meno, unasababisha shida nyingine. Kwa hiyo utafika, tunasafisha, tunaondoa huo uchafu, basi meno yanakaa vizuri kabisa.
Kama lini peni?
Unaweza ukafika hata siku ya kesho au kesho.
Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa baada ya upimaji wa kinywa na nimpe nafasi Diamond, umesikia ushauri wa wataalamu wameona hali halisi ya kinywa chako.
Oh yeah, asante sana. You already know.
Kwa nini sio?
Kijitonyama.
Mimi niwakumbushe tu kwa yoyote ambaye yuko ofisini sasa hivi, labda akitoka ofisini pia bado tutakuwepo hapa mpaka jioni kabisa. Na wazungu wana msemo wao, the earlier the better.
You already know.
Dada amesema ukijua mapema utakuwa unaweza kutumia hata gharama zake ni ndogo, lakini baadaye ikishakuwa ni worse inakuwa pia ni gharama nazo zinazidi.
Na uzuri wa hapa leo hakuna gharama. Yaani ukija hapa ni bure.
Hamna gharama, ni free vote.
Yes.
Dada anakuwa na la mwisho kuongea, si ndio?
Kusisitiza ni kwamba tuwashauri kuzingatia elimu ya afya ya kinywa na meno popote pale inapotolewa, whether ni kwenye clinic au ni sehemu ya redio au television, zingatia hiyo.
Sasa itabidi tukushauri kwamba ukutane nazo sana, kwa sababu faida ya mboga za majani zinasaidia kupata choo kubwa na pia zinazuia kansa ya utumbo. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Lakini kwa wananchi kwa ujumla, kwa kuambia ni kwamba
Hebu waambie watu ambao wanasema bwana sisi kwa kutoa damu tunaogopa hivi na hivi, waambie kitu.
Unajua kuogopa kutoa damu ni kuogopa kumsaidia binadamu Mtanzania mwenzako, kwa sababu huwezi kujua utaenda kumuokoa maisha ya nani. Sasa kutoa wewe haikudhuru chochote, maanake paka ufike hapa lazima wakukague. Ina maana paka unaruhusiwa hapa, na maana kucheki vitu vyote ambao wanakujua kabisa ukitoa damu au haina madhara kwako. Sasa ukiogopa ni kuogopa kumsaidia Mtanzania mwenzako ambaye you never know unamsaidia nani. Yes.
Pale kwenye kitu cha mwisho pale bwana, kuna kitu uliulizwa ukacheka. Walikuuliza kitu gani pale? Au ndo vitu vya siri bado?
Nafikiri niliulizwa jina hapa niandike. Nikamwambia naomba niandike jina la kisanaa tu kwa sababu kumekuwa kuna maswali mengi ya watu kutaka kujua ubini wangu wa sasa. So nimeona nisilizungumzie hilo, niliacha, ndio tulikuwa tunacheka pale.
Bwana, tumewasha, naona safari hii mmefanya jambo la tofauti tofauti na mikoa yote. Hapa Dar es Salaam mmeweza kuweka mambo ya upimaji na utoaji damu. Kwa nini mliweza kuchagua hili jambo na sio kwenye mikoa mingine pia mngefanya vitu kama hivi mlivyofanya Dar es Salaam?
Tulitamani tufanye mikoa yote, lakini kwa bahati mbaya unajua tena hatukuweza kufanya kote. Tulichofanya mwaka huu tumefikia mikoa ambayo hatujawahi kwenda, kwa nao ni hatua. Mikoa kama Kahama hatuwahi kwenda, na mikoa mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo hata Mbeya pia kuna watu tulipiga hatua katika kuwafikia watu tofauti tofauti, lakini Dar es Salaam pia tumepiga hatua katika jambo hili kwa sababu unajua hii media imeletwa na watu. Wao ndio walitusaidia kusababisha mpaka sisi tukafika hapa. Kwa kuna Wasafi FM, kuna Wasafi TV, kuna media kwa jumla. Ndio maana sisi cha kwanza kabisa priority yetu, kipaumbele chetu ni watu. Kwa tunapoona kuna namna yote ya kutoa kitu kwa watu lazima tukifanye. Haijalishi ita cost vipi, ikiwa tu taratibu za kisheria hazivunjiki basi tunafanya. Yes.
Ni mara yako ya ngapi leo kutoa damu?
Mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili. Mara yako ya kwanza experience yako ilikuwaje?
Of course ilikuwa ya uoga kidogo. Kumbuka nilimtolea mamangu alikuwa anaumwa.
Ndio.
Ya kuna kipindi mamangu aliparalyze. Yeah, so nitakiwa nimtolee damu, ndio ilikuwa mara ya kwanza, so nikamtolea. Ilikuwa inatakiwa damu ya papo kwa hapo, yani damu itoke kwa fulani iende kwa fulani. Kwa hiyo grupu langu na la mamangu of course inafanana. Kwa hiyo nikamtolea akapewa.
Watu labda walikuwa wanatamani sana kujua hivi mambo ya ubini. Udhani kwamba kuna siku nahitaji kuongelea hiki kitu?
Mbomba. Nafikiri kila kitu kitakuwa kina muda wake. Sio vyema kwa sasa hivi kulizungumzia hilo. Lakini kuelekea kwenye shughuli ya tumewasha na Tigo Dar es Salaam, nafikiri nitakuwa na interview maalum ya kuzungumza. Basi kitachofaa kuzungumzwa kitazungumzwa. Naam.
Kuna maneno yanasema Bwana Diamond umeandaa pre-party mbili kuelekea tumewasha ya tarehe 30. Kwa nini mbili na mikoa mingine tumeona unafanya pre-party moja moja?
Sasa hii Dar es Salaam. Dar es Salaam napo sijua uzuri watoto wako hapa hapa. Na huko kidogo kiukweli ni mji mkubwa,
Next up baada ya okay.
kinchi. Sasa lazima kidogo, na ndo tuko hapa hapa, ndo base hapa, kwa kidogo lazima ni rahisi kufanya kuliko mikoa mingine, ingekuwa hali kidogo.
Baada ya Dar es Salaam labda tutegemee mkoa gani ama bado iko kwenye process?
Tunawasha mkoa mwingine. Tunawasha mkoa mwingine baada ya Dar es Salaam, lakini inawezekana kusio kuna hafla, kwa sababu kwa hafla zetu ndio tutakuwa tumemalizia hapo, lakini tunawasha alafu pia kabla mwaka huu kuisha pia tunakuwa tunatua nyingine, kwa sababu sisi ni chombo ambacho chetu sote, na chombo hichi kimeanzalishwa na sanaa. Kwa hiyo kuna activations nyingi nyingi tofauti tofauti zitakuwa zinafanyika, na si mikoa ambayo tutakuwa tumeiwasha, of course lazima tuende tena mwaka huu baadaye.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sedap Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sedap mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.